Ni chini ya video hii unayoiangalia, chini yake kuna neno subscribe. Tafadhali bonyeza neno subscribe upate habari zetu mara kwa mara zinapotoka. Ni mizozo tu hapa, ni mikwaruzano tu hapa, ni marumbano tu hapa, yani vichapo tu hapa. Iran ina mifumo ya ulinzi wa anga, inajitegemea. Uwezo wake wa kutengeneza silaha Iran unaongezeka siku hadi siku. Silaha mbalimbali zinatengenezwa nchini Iran, ndege zisizokuwa na rubani zinatengenezwa nchini Iran, makombora ya kila namna yani yanatengenezwa nchini Iran. Na sasa unaambiwa kwamba ni Iran. Iran imeboresha mfumo wake wa hali ya juu wa ulinzi. Ni mfumo wa hali ya juu kama ilivyo mifumo mingine duniani. Huu si mfumo wa kawaida, yaani ukiangalia tu data zake, mfumo huu wa ulinzi wa Irani kwanza unaenda kwa jina la Rasul. Jina la Rasul, wanaojua Rasul ni kitu gani watakuwa wanajua kwa nini hili kombora, huu mfumo wa makombora, huu mfumo wa ulinzi wa Irani ni hatari sana. Unaenda kwa jina la Rasul. Mfumo huo umeundwa kikamilifu nchini Iran. Una mtandao jumuishi wa ulinzi wa anga. Iran ilianza kutumia mfumo huu Disemba mwaka jana baada ya kufanyia majaribio. Mfumo huu unajumuisha ndege zisizokuwa na rubani, hasa ndege aina ya Karrar. Si mfumo wa kawaida huu. Si kwamba huu mfumo unajumuisha ndege zisizokuwa na rubani tu, hapana, utakuwa unakosea. Mfumo huu umesheheni makombora ya aina mbalimbali ya anga kwa anga. Makombora haya yanaenda kwa jina la Majid. Mfumo huu una makombora ya anga kwa anga aina ya Majid. Mfumo huu ndege zisizokuwa na rubani za Karrar, kuna za masafa marefu na za masafa mafupi. Ni mfumo bara sana, umetengenezwa na Irani, umeboreshwa na sasa Irani inasema yes, naboresha uwezo wangu. Si kwamba mfumo huu unatumia makombora aina ya Majid peke yake, hapana. Ukifikiria hivyo utakuwa unakosea mwana mizozo. Mfumo wa Rasul wa ulinzi wa Iran unatumia makombora ya aina mbalimbali tofauti na Majid. Unaweza ukasheheni makombora tofauti tofauti, Fatah, Kabir na mengineyo. Ni taarifa kutoka Irani, wanasema kwamba nao tuko tayari, tunaboresha uwezo wetu wa makombora na ulinzi wa anga. Akizungumzia uboreshaji uliotekelezwa katika mfumo huo tangu kuzinduliwa kwake, kamanda alidokeza uboreshaji wa aina mbalimbali za uendeshaji wa ndege hiyo isiyo na rubani, ikiwa ni pamoja na uwezo mkubwa zaidi wa mfumo wa rada wa ndege hiyo. Uwezo wa mfumo wa rada wa ndege isiyokuwa na rubani katika mfumo wa Rasul ni baraa tupu. Usipime, usiombe, yaani ni hatari na nusu. Ni habari kutoka Irani zinatuambia kwamba Irani imeboresha mfumo wa hali ya juu wa ulinzi. Nikasema sasa tupeni taarifa vizuri, wakashuka data, ndo wakasema kamanda wa ngazi za juu katika kikosi cha ulinzi wa anga cha Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, ambacho ni tawi la kijeshi la Iran, ametangaza kuimarishwa mojawapo ya mifumo ya juu zaidi ya ulinzi katika kikosi hicho. Anaitwa Brigadier Jenerali Mohamed Yousefi Khoshkab. Huyu ni naibu kamanda anayesimamia uratibu katika kikosi cha ulinzi wa anga cha Irani. Alitangaza siku ya Jumatatu, aliweka bayana kwamba kumetekelezwa hatua za kuimarisha na kuboresha mfumo wa ulinzi wa anga uliopewa jina la Rasul. Walitamka wenyewe, wakatangaza wenyewe, na sisi wana mizozo wakatutumia habari hizo, na sisi habari hizo tunawapa wana mizozo wajue kwamba kuna mfumo wa ulinzi wa anga wa Irani unaoenda kwa jina la Rasul.
Mfumo huo umeundwa kikamilifu ukakamilika nchini Iran. Kwa mujibu wa Brigedia Jenerali Yusuf Khoshkam, ndege zisizokuwa na rubani zinazotumika katika mfumo huo zinazoitwa Karrar ni ndege hatari sana za masafa marefu na za masafa mafupi. Kwa mujibu wa Khoshkam, ndege hiyo pia sasa inaweza kuwa na makombora mengi tofauti tofauti mbali na Majid ambayo yanaweza kutumwa kwa mujibu wa hali ya eneo la vita. Ni siku ya Jumatatu, kamanda wa ngazi za juu katika kikosi cha ulinzi wa anga cha Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Brigedia Jenerali Alireza Sabahi Fardi, alisema kwamba mifumo hiyo ya ulinzi imeundwa pamoja na kuwepo na vikwazo vya miongo kadhaa vilivyowekwa na nchi za Magharibi. Inafahamika wazi tangu mapinduzi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, nchi za Magharibi zimeiwekea vikwazo vingi sana Iran, lakini vikwazo hivyo vimeshindwa kuizuia Irani kutimiza matakwa yake ya kijeshi, vimeshindwa kuizuia Irani kutengeneza makombora yake kwa ajili ya ulinzi wa ndani. Nchi nyingi sana duniani zinaiangalia Irani katika eneo la Mashariki ya Kati. Nchi nyingi mno zimeangalia Irani. Hata wale wazayuni wale wanasema kwamba katika eneo hili adui yetu tunayemwangalia masaa 24 ni Irani. Hata Irani mwenyewe ametengeneza muhimili mkubwa sana kuwazunguka wazayuni. Si kwamba Irani inafanya hivyo kwa ajili tu ya kwamba iende iombe silaha baadaye ndo ije tena ianze tena kupambana na wazayuni. Hapana. Irani inatengeneza dhana zake yenyewe. Irani inazidi kuangazia mambo mengi sana. Wakati tunamalizia habari za Irani, hii habari mimi sijataka kuigusia, lakini kilichotokea kule Lebanon mimi kimeniacha mdomo wazi. Zitakuwa zimeshasikika habari nyingi sana za pagers za Hezbollah. Hii ni vita hatari sana. Hii ni vita ambayo kwa kweli inahitaji wasomi. Hii ni vita ya kisomi, pagers, vifaa vya mawasiliano hivyo. Jeshi la Hezbollah lilisema kwamba sasa hatutatumia simu za rununu, tunaweza tukatafutwa na kugundulika mapema sana, lakini wakaamua watafute vifaa vya mawasiliano vinaitwa pagers. Hizo pagers zilipokuwa zinatengenezwa, habari zikafika sehemu husika. Zilipokuwa zinatengenezwa hizo pagers, inasemekana kwamba wazayuni wamepita chini kwa chini, wakaenda kwa mtu anayetengeneza pagers hizo. Ndani ya vifaa hivyo vya mawasiliano wakaweka vilipuzi. Kila mtu aliyekuwa na kifaa hicho kilikuwa kinamlipukia. Hali ni tete sana nchini Lebanon. Na hapa ndo inabidi tujifunze kitu. Hizi simu tulizonazo si kwamba tuko salama. Hizi simu tunazotumia, no. We are not safe. Huo ni mfano tu. Chanzo kikuu cha usalama cha Lebanon na chanzo kingine kimeliambia shirika la habari la Reuters kwamba Mossad, wakala wa ujasusi wa Israeli, walitega idadi ndogo ya vilipuzi ndani ya peja 5,000 za Taiwani zilizoagizwa na Hezbollah. Lakini mwanzilishi wa kampuni hiyo ya Taiwani amekana kuhusika na milipuko iliyotokea nchini Lebanon. Haya yanajiri baada ya picha za waigizaji kuwekwa kwenye mitandao ya kijamii, picha ambazo zilionekana kuashiria kuwa Huenda zilitengezwa na kampuni ya Gold Apollo Company Limited yenye makao yake Taiwan. Ni Hezbollah pamoja na waziri mkuu wa Lebanon wanailaumu Israeli, wanailaumu sana Israeli, wanasema Wazayuni ndio wamehusika na shambulizi hilo. Wanajeshi wa Wazayuni wamekataa kata kata kutoa maoni yao kuhusiana na tukio hilo. Balozi wa Irani mjini Beiruti ni mmoja wa waliojeruhiwa. Ilikuwa ni jana mchana. Mke wake amesema anaendelea vizuri. Tumesikia pia kutoka kwa watu kadhaa walioshuhudia tukio hilo huko Lebanon na kuelezea matukio ya kutisha sana. Ni hali ni ngumu sana. Pejazi zinaripuka, watu wanaangamia, alafu watu wengine wanafurahia. This is where we live.